Ni kwamba mnamo Agosti 7 mwaka 1998 mji wa Nairobi uligubikwa na wingu jeusi ambalo lilitingisha taifa na ulimwengu mzima kufuatia shambulizi la bomu kwenye ubalozi wa Marekani humu nchini.
Zaidi ya watu 200 walipoteza maisha yao huku wengine zaidi ya 4,000 wakijeruhiwa. Na ikiwa ni mwaka wa 20 sasa tangu tukio hilo, mwanahabari wetu Saida Swaleh anatusimulia maisha ya familia moja iliyoathirika kufuatia shambulizi hilo.
Imekuwa miaka 20 tangu gharika ya mwezi Agosti tarehe 7 mwaka 1998, hususan kwa familia ambazo ziliathirika katika mkasa huo, huku kovu zao zikiwa zingali zinatonesha. Lakini kwa familia hii, uamuzi wa kuwasamehe ambao walihusika katika mkasa huo umekuwa muhimu.
Mbere yaku na mbere ya kĩgongona kĩa Mtamatini mathaa ma hwaĩ-inĩ.
Hii ni familia ya Josephine Wambui mwenye umri wa miaka 60 pamoja na wajukuu wake wawili na kitukuu chake. Wamejua umuhimu wa kuishi ndani ya misingi ya imani ya dini, kwani maisha yamewaletea majaribio chungu nzima.
Mũrũguo Jesũ ndahoya ndacokia ngatho.
Masaibu ya Josephine yakianza baada ya gharika ya bomu ya mwaka 1998.
Sikujua kama kiko kitu kimefanyika kwa vile sikukuwa na redio na sikukuwa na TV. Si ilikuwa Friday. Nikakaa hata Saturday na sikujua. Nikiwa kanisani nikasikia ati ninaitwa nje. Kutoka nje nikakuta ni ndugu yangu. Nikafikiria kwani mama ameaga. Vile wamekuja on Sunday. Hata kabla hawajaniambia kitu nikaanguka, nikashindwa kuongea.
Ambacho hakujua Josephine ni kuwa mtoto wake wa kike na wa kipekee aliabiri basi hili la Kenya Bus kutoka mtaani Kiserian kuelekea jijini, akiandamana na mwanawe aliyekuwa na umri wa miaka 2. Alipomwona alishtuka sana.
Kutafuta Shiro, huyu Shiro. Shiro ndio nilikuta maneno. Alikuwa amefanywa operation. Si alikuwa amefanywa hii ya hapa. Huko hako huwezi ongea, unapewa viatu ingine, unaenda polepole tu kuomba, uombe na roho, lakini usiongee.
Mimi hadi nilikuwa ati nimewekwa kwa watu wenye wamekufa. Sasa ndio daktari mmoja sasa akakuja akasema huyu mtoto hajakufa, apelekwe kwa machine aangaliwe. Nilikaa in coma for 21 days bila ati kujisikia kwenye niko.
Wakati wa tukio hilo, Judy Muthoni alikuwa na mimba ya miezi 2. Licha aliyopitia wakati wa shambulio hilo, mimba haikutatizika.
Mwezi wa pili kufika ndio akapata huyu mwingine.
Mtoto aliyekuwa tumboni wakati huo ni huyu Caroline Wairimu mwenye umri wa miaka 18 sasa. Ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Muthurwa, shambulizi hilo likiwa kama tamthilia kwake.
Nakumbuka tu kidogo cause at that time sikuanga najua what is happening there. Most of the time alikuanga hosi, so sikuwa namuona sana.
Mamangu alikuwa ananiambia tulikuwa kwa gari, sasa tulikuwa tunapitia tu hapo kwa sasa tulikuwa kwa gari, sasa hiyo bomblast ikalipuka, hati hiyo basi ikaenda juu ikarudi chini, ikaenda juu tena alafu ikarudi chini. Sasa ndio sasa hizo vioo zikaanza kutu katakata.
Kwa sababu Judy alikuwa na majeraha mengi, ikimlazimu mamake kufanya kila alichoweza ili kusimamia matibabu yake.
Kulikuwa na mashini hata ya kukata miti, tukauza vitu nyingi tuliuza.
Mwaka 2006 tarehe 31 mwezi Mei, hatimaye Judy aliaga dunia. Kilichofuata ni masaibu chungu nzima.
Sisi tumepitia hata tunaenda tuna nini, mahindi haijakomaa, tunatoa na chamshia watoto wanakula, wanalala.
Nilikuwa nimerarukiwa na uniform kabisa, hadi sasa ikabidi chief watafute watu wa kutupea uniform. Hadi hiyo picha iko kwa album. Sasa tukapeangwa uniform. Tulikuwa na shida mingi sana hadi ya kulala njaa. Tunaenda shule kama hatujakula.
Shosha hakukuwa anataka kuniambia, so kila time nilikuwa naulizanga kwani mama ako, so ananidanganya. Yeah, but huwa na pray to God at rest in peace kwenye tu ako, Najuange nilikuwanga nampenda hata kama sikuwa namjua sana.
Rosemary amebaki katika njia panda kila anapokumbuka kuhusu kilichomfika, kovu hizi zikiwa ishara kuwa Mola alimpa nafasi ya pili duniani.
Nilikuwa naenda kwa kioo nikijiangalia, naanza kulia, nalia nalia kabisa hadi shosho yangu sasa nakuja sasa kuniambia ninyamaze, na ananitoa hapo kwa kioo. Juu nilikuwa najiangalia, naona watoto wao wengine hawako kama venye niko. Glasses ziko kwa kichwa, ndivyo daktari alisema, na zinafaa zitolewe.
Ni miaka 20 sasa tangu shambulizi hilo kutokea, na kama kawaida yao ulitembelea jumba la kumbukumbu hiyo wakiwa na machungu kuhusu jinsi serikali ilivyowasahau.
Unaona watu wengine hata hawajafanya kitu kubwa, wanaenda wanapewa kitu, lakini sisi ni damu tulimwaga na hawatukumbuki hata kidogo.
Tunaambiwangwa wanakujanga mapema na wanaekelea maua, lakini hatujawahi waona. Oh.
Japo wangependa kusonga mbele kimaisha, Josephine akifikiri jinsi alivyojikakamua kulipa karo ya wajukuu wake wawili, akifanya kazi za kila aina kuhakikisha wanaendelea na masomo.
Nikiona wako na mahitaji kama saa hizi mtoto amekosa shule, pesa ya shule, unaenda kwa huyo anakataa, unaenda kwa huyo anakwambia saa hii hana, unaenda kwa mwingine anakupatia. Sasa unaona kama mama yake angekuwa at least angekuwa akifanya hata kitu kidogo, anapata kidogo na mimi kidogo.
Yao yakibaki ni maswali tu. Lau kama Judy hangekuwa ndani ya basi hilo, je, maisha yao yangekuwa tofauti? Na je, iwapo serikali ingewakumbuka wangekuwa wameendelea mbele? Na je, nani wa kulaumiwa?
Mimi nimewasamehe. Lakini huwezi kosa kukumbuka kama saa hiyo nikifika huko hata sitakagi kuingia hiyo ofisi. Kunaona kwa video kwa vile picha ya mtoto yangu huyu Judy na Siros, nikienda kuingia tu naikuta huko huko huko, memory iko huko. Sasa nikienda nikikuta hata hiyo kitu tena inanirudia, naona kama ni siku hiyo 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 tu.
Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, Limuru.
Naam, ni taarifa Saida Swaleh, marudio ya taarifa ambayo makala yaliyokujieni hapo jana. Bila shaka kesho itakuwa ndio siku ya kumbukumbu hiyo ya shambulizi la bomu lililotokea Agosti mwaka wa 1998.